Yapo mengi ya kujifunza kwa kila mmoja, kwa kuwa tuliambiwa kwamba elimu haina mwisho, hivyo muda wote tusichoke kujifunza, na kile ambacho tunajifunza ni muhimu kukifanyia kazi kwa vitendo ili kilete majibu ya yale ambayo tunahitaji kuona yanatokea. Wakatuambia jambo gumu kuliko mpango kazi wenyewe ni kuukimbia mpango kazi wenyewe ambao ulipaswa kukupa matokeo, hata kama ulikuwa ni shujaa ukasepa, basi hapo itakuwa ni tatizo. Hivyo tu basi. Kwenye lango la Yanga anga la kimataifa kuna mwamba anaitwa Djigui Diarra, screen protector. Licha ya kuvunjika kwenye mchezo wa mwisho, bado anaonyesha kitu ambacho ni darasa kwa makipa wazawa kujifunza namna gani kazi inafanyika uwanjani, lengo ikiwa moja tu, kusaka ushindi ndani ya dakika 90. Incredible! Kwenye mchezo uliokuwa ni fainali kwa Yanga dhidi ya CR Belouizdad, mchezo uliochezwa uwanja wa Mkapa, hakuishia kwa lango pekee, bali alikuwa akitoa maelekezo kwa wachezaji na kuwakaribia pale wanaposhindwa kufanya kile ambacho alikuwa anaamini kilikuwa sahihi. Weka kando hayo, Februari 24, Diarra aliokoa hatari zaidi ya 7 ambazo zilikuwa zinakwenda langoni mwake na kulifanya lango kuwa salama mwanzo mwisho, huku Yanga wakishinda 4-0 CR Belouizdad hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika. Screen Protector aliokoa hatari dakika ya 4, 16, 45, 60, 66, 85, 88. Alikomba dakika zote 90 kwenye mchezo huo alipopewa majukumu ya kuanza langoni na kocha mkuu Miguel Gamondi. Wakati funga kazi ya kundi D ikifanyika huko kwa Waarabu wa Misri, Al Ahly licha ya kuokota bao moja dakika ya 46, mtupiaji akiwa ni Hussein El Shahati aliokoa hatari zaidi ya 7, ilikuwa dakika ya 24, 55, 60, 77, 88, 89, 90. Hapo ilikuwa ugenini na mwisho Yanga ipo hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa Afrika. Naitwa Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe, place to be.